Oya. Nakuja, nishakwambia nakuja mshikaji wangu. Nakuja.
Hii 20,000. Ah, makweli Mwenyezi Mungu mkubwa.
Alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa kutujalia riski kama tulivyo. Yaani umetudondoshia 20,000 kama tulivyo, 10 10.
Hiyo dua unamzungumzia nani?
Si mimi na wewe.
Yaani 10,000 yako 10,000 yangu. Kweli nina imani, lakini ndugu yangu nataka unibanie riski. Hii 20,000 mimi nimemuomba Mungu basi kaniletea nilichokiomba. Hii nini? Ina maana unataka unizibie riski eh? Acha zako wewe.
Ama kweli Waislamu bwana, dini yetu yani ni ngumu sana, imani imekuwa ndogo ghafla ndugu yangu, kisa shilingi 20,000. Na kule kwenye msikiti umetoa dawa dua kusema Waislamu bayana, Waislamu kupeana. Haya bwana, twende.
Ndio tunaenda. Wewe nini wewe, ya msikitini ya msikitini, ya nje ya nje. Wewe hela imekuja hapa unaanza kumsingizia Mungu, acha zako bwana. Hii ile nini sio hela ile?
Oya, hii hela mwanangu hii. Da. Alhamdulillah, ijapokuwa nimekosa kile Mungu umenipa, maana kuna watu imani yao ishakuwa ndogo.
Haya nini? Mungu anampa mtu kile anachokiomba. Mimi imani yangu kubwa ndio maana nimepewa hela kubwa. Wewe imani yako ndogo ndio maana umepata hela ndogo. Rizika na unachokipata, acha tamaa. Wengine si vijukuu vya mtume sisi.
Sawa kijukuu cha Mungu, mimi niloipata namshukuru Mungu ndo alonijalia.
Na mimi niloipata namshukuru Mungu kanijalia. Unataka kuleta ubabaifu hapa. Macho kwenye mapene. Kila mtu analipwa kutokana na imani yake. Fanya hivi hivi, wachezaji mpira na mafrimaso ndo wanafanya hivi. Unashangaa wanafanya hivi, ndio maana imani ndogo.
Sawa bwana, mshindi wewe bwana.
Samanini mashehe.
Bila samahani.
Mjanionea pesa yangu hapa nilipokuwa napita nimeidondosha bwana. Samanini bwana mashehe. Hamjanionea hela yangu jamani.
Mufti umedondosha pesa? Isitoshe tena usawa huu hali ilivyokuwa ngumu. Mifuko siku hizi inatoboka sana, yani pole. Sisi tuko hapa muda mrefu, kama ungedondosha hapa mufti tungeiona. Maana niko hapa na shehe wangu muda mrefu tunapeana ilmu.
Bwana, mimi mufti nisiwe mnafiki. Wewe umedondosha shilingi 25,000. Mimi bwana hela yako mimi nimeokota shilingi 5,000 hii hapa. Sijui mufti hapa, maana nyie hamchelewi kuwa malaika, nyie mmetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutupima imani. Ngoja nikurudishie hela yako.
Shukrani shehe wangu bwana, Allah akubariki. Asante sana bwana kwa kunirejeshea 5,000 yangu. Japo nilitupa 25,000 lakini nimepata 5,000. Nyingine family lillahi, inshallah Allah atanilipia. Shukrani sana shehe wangu.
Shehe, usiwe hivyo, dini haipendi hiyo jasho lako. Labda Mungu kanitumia mimi kukuonesha jasho lako lilipo. Sijui umenielewa? Usiwe na roho ya kukata tamaa. Oya shehe, hebu mrudishie hela yake bwana, hiyo hela usiibanie.
Kumbe hii hela niliokota hapa ni ya kwake. Shehe, unasema mapema bwana. Sasa ningeondoka hapa singepata dhambi za bure. Wewe ungesema tu bwana, hii 20 ajinuna ya kwangu mimi ningekupa. Mimi ningepata madhambi kisa vitu vidogo tu hivi mufti. Vibaya hivyo. Si wengine maulama bwana, shika. Shika kabisa, mimi sitaki kukaa na hela ya watu. Bid'a, bid'a.
Shukrani sana mashehe wangu. Allah awabariki bwana. Namshukuru Mungu bwana, nimezipata zote 25,000. Watu kama nyie ni wachache bwana. Shukrani sana bwana. Asanteni. Moyo wenu wa imani sana, Mungu awazidishie bwana.
Haya, shukrani.
Haya bwana, alafu nyinyi mapacha eh?
Mufti, mimi sipendi bwana. Wewe ushapata hela yako nenda. Muda wote hujatuona unatuuliza sasa hivi si mapacha. Mbona kama hivyo babu?
Sasa sijataka.
Babu we nini sasa?
Basi mufti nenda.
Najifanya malaika babu. Hela kufuturu wenyewe una 100 hapo.
Sheikh, umevaa kanzu nzuri, unataka kubania 20,000?
We snitch 20,000 nini babu? Midevu ile mimi nikuona kuna amani nitakupiga bao moja mimi. Mafurahi uongo.
Tukutane tarawih mwanangu.
Babu, nisikilize. Kama unataka hizo dido utakuja utalia wewe.
Jamani, mufti kageuka eti tena kawa muuni.
Wewe si snitch. Umenisnitch ndugu yako, umeenda kumuokoa msamaria mwema yule. Somo kwa malaika siku hizi. Baridi.
Jibrili.
Jibrili eh? Taja.
Oa basi fresh mwanangu. Uwahi kurudi tufuturu eh.
Achana mimi wewe.
Je, Musigiri, Subai, Kevya. Eti naulizia rafiki hapa si ndio Bosra?
Masai, mimi sio msikiti bwana. Mimi Muislamu na nina jina langu vizuri.
Na kuhusiana kwenda posta unaniulizia kweli au unanipima imani? Maana leo mwenzio hivyo hivyo alikuja kadondosha hela afu kumbe alikuwa anatupima imani.
Umeona rafiki, mimi nimeuza ng'ombe yangu yote kule nyumbani na kuja kuona ile mwendokasi kule, na nimenunua hii redio kabisa, nasikiliza muziki. Na naenda kule mwendokasi, nataka nione na gorofa, ameuza ng'ombe yote, amedumbukiza hela huku. Hii amejaa hela yote. Kwa hiyo mimi anaulizia ile mahali anaitwa Posta, akaona ile mwendokasi.
Ah? Kwa hili begi limejaa hela, uongo? Sasa sikia Masai, unaona mgongo? Hiyo ndo kazi yake. Posta umefika. Ile ukiliweka hapa, unachagua sehemu yoyote ya kwenda. Hii msikiti sikudanganye. Hii ya wale wanaosujudu sujudu hivi. Mimi nimeshobokea tu bwana. Au sio? Mimi nakupeleka unaenda posta, unaona yale maboti yale yanayotembea juu ya maji yale. Yule yote ya kazini yangu. Unajua kazini wewe, hujui. Ukimsikia Bakhresa, Azam, Azam, Silent Ocean, mimi wote nina undugu nao. Wewe umefika kwa mtoto wa tajiri. Vitu vidogo hivi sikutie pressure.
Nashukuru sana rafiki. Emefika hapa Sardalama, emekutana na wewe. Nipeleka mimi kule mjini akaone mwendokasi. Nasikia Sardalama watu wanaongea sana Kimasai. Hebu nazungumza kidogo.
Sasa Kimasai tu rafiki yangu, mbona kitu kidogo? Wewe hujamuona Jux kaenda zake China na mbombo zake zote kwenye ile logo lake la African Boy ile. Kawaweka nyinyi wa Masai. Lile wazo langu mimi lile. Mimi na wabrandi tu, sema nyinyi ndo hamjui tu. Sasa mimi Kimasai tu chenyewe kinanitoka hapa na kupigia keia, tanabo, Yerusalem, balari. Sijapiga tu shuka lenu hilo. Yaani ningepiga hilo shuka lenu rubega pa pa ndani na boxer na sime nikikaa hivyo yerle malari. Uchomoki. Unachezea mimi nini?
Si rafiki, kumbe anajua kuzungumza hiyo. Mbona amesikia moja kabisa sida isuba isue.
Mimi nakwambia vya kwetu hivyo, wewe unanikatalia.
Kumbe anajua kuzungumza. Haya, peleka mimi posta.
Sasa cha kufanya kabla ya kuchelewa, huu mzigo chukua nitwishi hapa na hiyo redio weka hapa. Fanya hivyo sasa hivi usichelewe, muda unaenda Masai.
Anaweza kubeba yote
Weka baba, weka. Weka na redio juu. Weka na redio juu. Sasa cha kufanya rafiki, umeona kule? Tangulia moja kwa moja.
kule.
Ushanielewa kule, mimi naenda kukatia risiti pale hii mizigo ili tuingie posta kihalali.
Anabeba mzigo wangu wewe yote.
Mimi nabeba Masai mwenzio. Sina nielewa.
Ah, mimi aende hivi.
Nenda hivi usiangalie nyuma. Moja kwa moja kanisubirie kule, afu mimi nakuja nenda kukatia risiti pale. Luka basi nipe mori. Luka.
Labala.
Masai umeumia. Hapa Dar es Salaam kanzu imekutia wenge hii, tulia.